Haikuwa rahisi kwa Mboni Ramadhani Mtagwa ambaye ni mke wa nahodha wa zamani wa timu ya taifa ya soka Taifa Stars Jellah Mtagwa kujizuia na kumwaga machozi alipotembelewa na timu ya Mwanaspoti kutoka kampuni ya Mwananchi Communication Limited.
Alitetea nchi yetu na akacheza kwa moyo wote. Kwa mfano timu ya taifa miaka 10. Tunaiomba nayo serikali sasa, kama huyu alijibidisha akacheza kwa moyo wote, na serikali sasa nayo itambue mchango wake kwamba huyu mtu sasa yuko chini. Kwa hiyo iangalie kwa jicho la imani na impe huduma zaidi. Tatizo la bwana huyu zaidi ni huduma. Huyu bwana tatizo kwanza malezi, matunzo, yani hata kama atapata madawa lakini kuna huduma muhimu, chakula zaidi, na sisi waangalizi tupo. Unaona, kama kawaida, kama mnavyofahamu haya maradhi yamekuwa kama mtoto mdogo anayehitaji lishe, hasa lishe. Ehe, tujue kwamba lishe yetu sisi inatoka sehemu fulani. Basi hii stroke mpaka sasa hivi ndio tuseme mwilini mwake ni changamoto kubwa sana, kwa sababu miguu haifanyi kazi ipasavyo, ingawa tunamchezesha mazoezi hapa kila asubuhi, na mikono kama mnavyoona mikono inasheki sana. Sasa kwa maana hiyo basi sisi wa karibu tupo tunamhudumia, lakini madawa lazima vile vile na chakula, tuseme kama ni lishe, kama hivyo unavyomtunza mtoto mdogo ndo alivyo sasa hivi. Na tumeshamzoea, tunajua akibadilika hivi tunajua hiki, tunakimbiza hospitali, akibadilika hivi tunajua hivi. Basi Mungu anasaidia.
Nahodha huyo wa zamani amesema ana changamoto ya matibabu na usafiri wa kumwezesha kufika hospitali kutibiwa, kwani hawezi kutembea, huku akilishukuru gazeti la Mwanaspoti kwa sapoti.
Sawa, mimi bwana nawashukuruni sana sana kwa kunitembelea na kunipa moyo. Kwa kweli nashukuru tena sana, kwa sababu miaka 10 nimekaa hapa, niko hapa chini mliponikuta hapa, lakini Mungu anasaidia mpaka sasa nipo na bado na nguvu zangu nzuri tu, isipokuwa kutembea tu ndo kunanipa matatizo kidogo. Sasa sielewi tatizo ni nini. Kitu cha kwanza naomba bima, ya pili usafiri tu wa kwenda kwenye zahanati kuchukua dawa. Madawa nikipata bima hapa, kwa kweli mimi bado nina nguvu zangu kabisa.